Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu kwa ile damu ya thamani, kwa ile damu ya thamani ninakiri kwamba kila kamba, kila kamba, kila kamba zile za kuzimu zilizobeba masikitiko yangu, zilizobeba huzuni nyingi, zilizobeba tabu nyingi, zilizobeba vilio vingi, zilizobeba hofu nyingi, katika jina la Yesu Kristo, zile kamba ninakiri kuanzia leo, ninakiri kuanzia leo ya kwamba zile kamba ambazo zilitayarishwa, ambazo jana nimezikata, ninakiri ya kwamba kwenye kila eneo ambalo kila wakati, kila mwezi, zile kamba alama yake waga inabaki, hata zikikatwa alama waga zinabaki. Lakini leo kwa ile damu ya vita, kwa ile damu iliyomwagika pale msalabani, kwa ile damu iliyomwagika pale msalabani, kila alama ya kamba, kamba ya kuzimu, ni kweli jana zimekatika, ni kweli jana wameachia urefu wangu, ni kweli jana wameachia upana wangu, lakini iko alama iliyosalia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila alama ya kamba, maana wewe alama ndiyo ambayo husababisha kuzimu wanarejesha mashambulizi. Wewe alama ndiyo unasababisha ule uchawi unanifuatilia. Wewe alama ya kamba ndiyo ambayo unasababisha ile mizimu inanifuatilia. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kila mipango ya kuzimu kinyume na ule utajiri na heshima na afya njema na kustawi niliyoandaliwa katika mwezi huu wa 10, damu ya Yesu, damu ya Yesu, futa, futa hizo alama za kamba. Najua mmejiandaa, ni kweli kamba nimezikata, lakini alama zenu bado zipo. Ni kweli kamba nimezikata, lakini alama zenu bado zipo. Na ninajua kabisa toka jana mna vikao kwenye ulimwengu wa roho namna ya kurudisha mashambulizi, lakini nasimama leo nikiwa na damu ya Yesu kinyume na alama ya hizo kamba. Futa sasa hizo alama za kamba. Ni kweli tumezikata jana karaba shatara, lakini alama zao bado zipo, alama zao bado zipo. Rama kotaka ya mashandaraba korimanda raba shataraba. Tumia mamlaka iliyoko ndani yako. Ikorobo sataya. Tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka. Ondoa alama za kamba, ondoa alama za kamba, ondoa alama za kamba, ondoa hizo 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 alama za kamba, ondoa, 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 ondoa alama za kamba, ondoa alama za kamba, ondoa alama za kamba. Ondoa hizo alama za kamba, ondoa hizo alama za kamba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila alama ya kamba iliyowekwa, kila alama ya kamba iliyowekwa, kila alama ya kamba iliyowekwa, kila alama ya kamba iliyowekwa ambayo siku zote ina raba shata rabosoto korimanda raba shata korimanda rabosoto korimanda raba shata korimanda rabataya masa korimanda rabosata korimanda rabotokoti korimanda rabashataya koribatakataya basa korimanda randaya. Ile alama ya kamba katika eneo la afya, alama ya kamba katika eneo la afya, alama ya kamba katika eneo la afya.
Alama ya kamba katika eneo la afya, alama ya kamba katika eneo la kazi za mikono, alama ya afya taya basata, alama ya kamba katika kustawi, alama ya kamba korikotaya bosa korimanda ramandayama koribashata rabosokoti korimanda rabashata korimanda rabashata korimanda rabashata korimanda rabashata korimanda rabashata korimanda rabosokoti korimanda rabosoto korimanda rabosotoya korimanda rabosoto korimanda rabozo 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 raposhakata kamando kanda rapoza kata korimanda ramasanda koribokoria bojata rataya rapoza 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 korikanda rabojata korimanda ramanda korimanda rabojata korimanda rabasata korimanda ramando kota. Wengine mkiomba unasikia ushike tumbo, wengine mkiomba unasikia ushike tumbo, hiyo ni saini korikata ya masatara. Wengine mkiomba unasikia ushike mgongo, wengine mnasikia kushika kiuno. Korimanda rabasata korimanda rabasata korimanda rabasata korimanda rabasa korimatakataya. Ninafuta kamba, ninafuta alama ya kamba juu ya watoto wangu, ninafuta alama ya kamba juu ya mke sataya, ninafuta alama ya kamba juu ya hava raboso, ninafuta alama ya kamba yukorobosa juu ya nyumba yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa, juu ya Pastor Sunbella na mke wake, juu torobosata ya familia yake, korimanda rabosata, juu ya wachungaji wa Reality. Mungu, tunafuta zile kamba juu ya ukuaji wa kanisa, tunafuta kamba juu ya uweza na uzidilisho wa neema yako. Ikota ya masata korimandara masata korikota ya ba korimanda raha korimanda rapa kotakataya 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 koribosokoti korimanda ramanda. With the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Tunafuta hizo kamba, tunafuta hizo kamba, alama za kamba, alama za kamba, tunaziondoa, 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 tunaziondoa mwezi wa 10, alama za kamba zilizowekwa kwenye kila dakika iliyoko mwezi wa 10, kwenye kila sekunde, dakika, kwenye kila lisaa, kwenye kila masaa, kwenye hayo masaa, kwenye hayo masaa, kwenye hayo masaa, hiko kilichowekwa kwenye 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 dakika, hiko kilichowekwa kwenye masaa, kifutike, kifutike, kifutike. Kilichowekwa kwenye masaa kifutike, kilichowekwa kwenye dakika kifutike, kilichowekwa kwenye siku, kwenye kila siku inayowakilisha mwezi wa 10, kwenye kila siku inayowakilisha mwezi wa 10, kwenye kila tarehe inayowakilisha mwezi wa 10, in the mighty name of Jesus, nafuta hizo alama. Ninafuta hizo alama, ninafuta hizo alama, ninafuta hizo alama, ninafuta hizo alama. Nataka watu waombe, futa hizo alama. Haya ni maombi ya mapambano. Futa hizo alama, futa hizo alama, futa hizo alama, futa hizo alama, futa hizo alama. Zifute, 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 ziondoe hizo alama, ziondoe hizo alama, ziondoe hizo alama. Yale ambayo yanakushambulia kwa sababu ya hizo alama, vile ambavyo vinakushambulia kwa sababu ya hizo alama, vile ambavyo vinakushambulia kwa sababu ya zile alama, vile batara bosata. Kuna vita waga zinajirudia kwako kwa sababu ya hizo alama. Kuna vita ambazo zinajirudia kwako kwa sababu ya hizo alama. Kuna vita ambazo waga zinajirudia kwako kwa sababu ya hizo alama.
Kuna vita ambazo waga zinajirudia kwako kwa sababu ya hizo alama. Kuna vitu vinajirudiaga kwenye maisha yako kwa sababu ya hizo alama. Futa hizo alama, futa hizo alama, futa hizo alama. Korikotakapa, korimandarata, koribosatara. Nafuta hizo alama, nafuta hizo alama, naziondoa hizo alama, naziondoa hizo alama. Korikataya basata, korimanda gamandorokoda, korikataya basata, korimanda rabozokodia, korimanda rabasatara, korimanda rabasataya, korimanda rabotokotia, korimanda randa yamanda, korikata raposa, korimanda rapozoko, korimanda raposata. Baba, nafuta zile alama ambazo kwenye kila wiki ya kwanza zinajirudiaga. Nafuta zile alama ambazo kwenye kila wiki ya pili zinajirudia. Nafuta zile alama ambazo kwenye kila wiki ya tatu zinajirudia. Nafuta hizo alama ambazo kwenye kila wiki ya mwisho na zinajirudia. Nazifuta hizo alama in the mighty name of Jesus. Naziondoa hizo alama, naziondoa hizo alama. Mwezi wa 10, mwezi wa 10, naondoa hizo alama, naondoa hizo alama, naondoa hizo alama, naondoa hizo alama. Korekataka basata, alama kwa watoto, alama kwa watoto wa kanisa letu. Karabasatara, ule uzao uliotupa kwenye hii madhabahu e Bwana, ule uzao uliotupa, ule uzao uliotupa kwenye hii madhabahu ya Reality, tunafuta alama, tunafuta alama za kamba za kuzimu, alama ambazo zinaondoaga miujiza yao. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila alama ya kamba ambayo waga inaondoa muujiza wangu, sema uko wapi muujiza wangu? Where is my miracle? Where is my miracle? Where is my miracle? Sema uko wapi muujiza wangu? Uko wapi muujiza wangu? Ambao hizi alama za kamba siku zote zinaharibu muujiza wangu, lakini mwezi wa 10 nataka nishuhudie. Mwezi wa 10 nataka ushuhuda, nataka ushuhuda, kwa kuwa na wao walishinda kwa damu ya mwana kondoo, na mimi kwa damu ya mwana kondoo ninaitumia leo kwa ajili ya muujiza wangu uliofungwa ndani ya mwezi wa 10. Alama za kuzimu, mashetani ya kuzimu, mizimu ya nyumbani kwetu, wachawi, waganga, alama zenu ninaziondoa leo. Nataka kushuhudia. Hamtaizuia hii sauti kueleza matendo ya Bwana. Hamtazuia hii sauti kueleza ukuu wa Bwana. Hamtazuia hii sauti kueleza juu ya ukuu wa Bwana. Nafuta, nafuta, nafuta. Nataka muujiza wangu. Nafuta, futa, futa, futa. Futa, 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 futa. Where is your testimony? Where is your testimony? Uko wapi ushuhuda wako? Futa hizo alama, ushuhuda uje. Futa hiyo alama, ushuhuda wako uje. Futa hizo alama. Tunataka huo ushuhuda. Tunataka huo ushuhuda. Futa alama, ushuhuda uje. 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 Futa, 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 futa alama, ushuhuda wako uje. Futa hizo alama. Oroko zata rabo zata korimanda rama zanda rabo zakataya koribo shokorimasa korimanda rabo zataya. Ushuhuda uliobeba matendo makuu ya Bwana, ushuhuda uliobeba matendo makuu ya Bwana, ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda. Listen to me. Biblia inasema walipoenda pale Yesu alipokuwa amekufa, wakasema no, utatoaje jiwe? Huyu mtu ananuka. Yesu anachokiona ni muujiza, ndugu zake wanaona kunuka.
Yesu anachokiona ni muujiza. Wanaozunguka pale wanaona harufu inayotoka kwa yule mtu. Let me tell you something. Kuna vitu ambavyo watu washaviwekea alama ya kwamba vikishazikwa haviwezi kutoka tena. Tunaenda kumwambia Bwana, ikiwa alimuita jamaa alitoka kule chini, akatoka kule katika wafu na akawa na uhai, na ule ushuhuda. Yesu alipotoka pale hakuhitaji tena kwenda mahali kwingine aelezee shuhuda, bali ule ushuhuda ulikusanya watu wengi wenye shida wakapona. Mimi nasikia ndani yangu kuna ushuhuda ndani yako, ushuhuda ambao utaponya familia yako, ushuhuda ambao utakaposemwa watu wengi watakuna masikio, watasema imetendekaje, imekuwaje? Na rabasataya mashandara. Sema katika jina la Yesu Kristo, kamba umeacha tafsiri kwa watu wanaonizunguka, kamba umeacha tafsiri kwa watu wanaonizunguka, kamba umeacha tafsiri kwa watu wanaonizunguka, kamba umeacha tafsiri katika mazingira yanaonizunguka, kamba umeacha tafsiri. Lakini mwezi huu wa 10, hata kama wanaonizunguka wameiona alama ya kamba, wakasema nitaishia hivyo hivyo, siwezi nikatoka tena, siwezi nikatembea tena, siwezi nikapumua tena, lakini kwa mamlaka ya damu ya Yesu, wewe kamba, wewe kamba, wewe kamba, alama zako leo zinatoka, zinatoka, zinatoka. Wewe jiwe uliowekwa hapo leo unatoka. Toa jiwe, futa alama. Ni kutoa jiwe unafuta alama. Baba, tunatoa hayo mawe, tunatoa hayo mawe, tunafuta alama za kamba, tunatoa hayo mawe, tunafuta alama za kamba, tunatoa hayo mawe, tunafuta alama za kamba. Rikotokotea raposokoria rataya basataya, tunafuta hizo alama, tunatoa hayo mawe, mawe yanatoka, mawe yanatoka. Ewe mawe uliowekwa kuwa kielelezo, kuna vitu vimekaa kwenye maisha yako ni vielelezo juu ya tatizo ulionalo. Kuna vitu vimekaa kwenye maisha yako ni vielelezo vya matatizo ulionayo, lakini leo kwa damu ya Yesu, Mungu ametupa nafasi hii, kwa mamlaka tulionayo tunaondoa vielelezo vyote, tunafuta alama, tunaondoa vielelezo, tunaondoa vielelezo, tunaondoa vielelezo, tunafuta alama, tunaondoa, ondoa vielelezo, ondoa vielelezo, ondoa vielelezo, ondoa vielelezo, tunafuta alama, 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 ondoa vielelezo, tunafuta alama. Korikanda rama sandaya, korimanda rabo sokodia manda rama sandaya, korimanda rabo satarabara, korimanda rabo sokotia mando robo sanda, korimanda rabo sataraba sataya, korimanda rama sanda rama sakana, korimanda rabo sokotia masokoya, korimanda rama sanda ramanda ramandoko. Alama zinafutika kazini, alama zinaondoka kwenye biashara, alama zinaondoka kwenye familia, alama zinaondoka kila mahali. Kuna kitu Mungu anakifanya cha kipekee sana. Korimanda rama sanda rama sakata, korimanda rama sakata katika po, korimanda rama sakata katakate, kete kata ya mata, ketia maso kotia, korimanda rama sanda, korikatakapa, korikabata, korimanda rapo, korimanda rama sanda, korimanda rapo zoko, korimanda rapasata, korimanda ramando koria, korimanda rapo sata, korimanda rama sandara, korimanda ramondo kotia, korimanda rapo sata, korimanda rama sanda rapo, korimanda rapo zoko, korimanda rama sanda rapo do, korimanda rama sanda ramanda, korimanda raba sakata kata, keta katika masa kata kaya, kete kataya masataya manda raba, korimanda raba sata raba da, korimanda rama sanda rama do, korimanda rama sanda rama da, korimanda rabo zoko dia manda raba, korimanda rama sanda rama sata, korimanda rama sanda rama sata, korimanda raba sata raba.
Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kila ambacho ni kielelezo cha alama ambacho kila wakati ukifika wa muujiza kutokea, kielelezo kinabadilisha matokeo. Leo na kikabili. Nisikilize mtu wa Mungu. Biblia inasema katika kile kisima alikuwepo jamaa mmoja ambaye ndugu zake walimwacha pale na godoro. Kila ikifika wakati wa maji kutibuka, kwa sababu ya alama ya kamba ya mateso ya kuzimu aliyokuwa nayo, alikuwa anashindwa kuinuka. Lile godoro lake lilikuwa ni kielelezo ya kwamba atakaa hapo hapo. Kuna vitu ambavyo vimetuweka hapo hapo kila mwezi, tunaenda kuondoa hivyo vibebeo vya kielelezo. A win agreement. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila kielelezo, kila kielelezo ambacho kinasababisha hali inakuwa haibadiliki, hali inakuwa haibadiliki, na ile mitego ya mauti inakuwa inanikabili, kwa sababu wanajua nikivuka hapo kuna ushuhuda utazaliwa. Wanajua nikivuka hapo kuna jambo zito litafanyika. Wanajua nikivuka hapo kuna kitu kipya kitatendeka. Lakini leo kwa habari ya mwezi wa 10, kwa habari ya mwezi wa 10, kwa habari ya mwezi wa 10, kwenye kila sekunde, kila dakika, kila lisaa, kila siku, kila tarehe iliyobeba ushuhuda, lakini kielelezo kimewekwa ili mitego ya mauti iweze kunikabili. Ninasimama leo kinyume na hiyo mitego inayotumia kielelezo cha alama. Nimeshafuta alama. Ewe pando la mitego, kila mtego niliowekewa, ambako kila ikifika wakati niweze kuvuka na niwekea vizuizi, lakini leo kwa jina la Yesu, kila mtego ulioko mbele yangu ambao umeandaliwa unikabiri, kila mtego ulioko mbele yangu ambao umeandaliwa unikabiri, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe mitego, vurugika leo, vurugika leo, vuruga hiyo mitego yao, ondoa hiyo mitego yao, ondoa hiyo mitego yao, ondoa hiyo mitego, ondoa hiyo mitego, ondoa hiyo mitego, ondoa hiyo mitego. Korabasataya, huwe ni mtego wa ugonjwa, huwe ni mtego wa kufukuzwa kazi, huwe ni mtego wa kukosea, huwe ni mtego wa kuteleza na kuanguka, huwe ni mtego wa kusahau kitu kwenye interview, huwe ni mtego wa kusahau kitu kwenye tenda, huwe ni mtego wa aina yoyote ule, huwe ni mtego unaotafuta mwanya wa kuweka nguvu ya mauti. Leo tunaondoa mitego ya mauti in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mitego korabashatarabo korimanda rabosa, mlinitega mwezi wa 9 lakini sio mwezi wa 10. Mlinitega mwezi wa 8 lakini sio mwezi wa 10. Mlinitega mwezi wa 7 lakini sio mwezi wa 10. Mlinitega miezi iliyopita lakini sio mwezi huu. Korabasatarabasa korimanda rabosatayo, mtego wa upofu, mtego wa upofu, mtego mlioweka kwenye macho, sioni vitu kiuhalisia, mtego mlioweka kwenye mikono, mtego mlioweka kwenye miguu. Toa hiyo mitego kwenye milango mitano ya ufahamu, toa hiyo mitego kwenye milango mitano ya ufahamu, toa hiyo mitego, toa hiyo mitego, toa hiyo mitego kwenye milango mitano ya ufahamu. Patarabasata koribataya basa korimanda rabosoko korimanda rabasata korimanda ramasandara koribataka poto koripoto koria koripataya masata. Tumia mamlaka ulionayo. Oh, usitumie sauti ya kidiplomasia, tumia sauti ya mamlaka. Usitumie sauti ya kidiplomasia. Wao wanapokutesa hawakutesi kidiplomasia, wanakutesa karabasatara. Father, in the mighty name of Jesus, Father, in the mighty name of Jesus.
Mitego yote iliyowekwa, mitego yote iliyowekwa, ninaiondoa, ninaiondoa. Ondoa hiyo mitego, ondoa hiyo mitego, ondoa hiyo mitego, ondoa hiyo mitego. Tumia sauti yenye mamlaka, tumia sauti yenye mamlaka, tumia sauti yenye mamlaka. Ni kwenye kona ipi wamekuweka? Ni kwenye mtego wamekuweka kwenye kona ipi wakupunguze? Wamekuweka kwenye kona ipi ili wakuondoe? Lakini leo, with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority, kwa sauti yenye mamlaka, mitego itoke, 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 mitego itoke. Pangua hiyo mitego, pangua hiyo mitego. Rikamasandaraba. Baba, adui yetu mkubwa ni kuzimu, kamwe hachoki hatuachi. Lakini Baba, mwezi wa 10 akituwekea mtego kwenye vyakula vyenye sumu, tupe macho ya kuona, tupe masikio ya kusikia, maana bado tuna mwendo mrefu. Wakiweka mitego kwa watoto, wakiweka mitego kwenye familia ili amani iondoke, wakiweka mitego kwenye kanisa, wakiweka mitego kwenye taasisi hii uliotupa Bwana, tubatilishie mitego ifanyike kuwa madaraja ya kuvuka. Riko takabasata korimanda raposa koribataya masa korimanda raposa korimanda rabosatara. Wengine Mungu, mitego ya mauti ipo kwenye vinywa vyao, wengine mitego ya mauti ipo kwenye vinywa vyao. Leo Baba, tunaondoa kila mtego wa kwenye kinywa. Toa mitego ya kwenye kinywa, toa mitego ya kwenye kinywa, kwenye kinywa chako au cha mtu mwingine. Toa mitego ya kwenye kinywa, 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 toa mitego ya kwenye kinywa. Mitego ya mauti iondoke, mitego ya mauti iondoke, mitego ya mauti iondoke, mitego ya mauti iondoke. Harabosako, vinywa vya watu Baba visinitamkie matamko ya kuniweka kwenye mitego ya kunimaliza. Vinywa vya watu Baba, kila watakachotamka maadui zangu kigeuke na kuwa baraka. Kila watakachokitamke kigeuke na kuwa baraka. Kila watakachokitamka kigeuke na kuwa wimbo wa shangwe. Kila masikitiko atakayoyatamka wao ili wayaone kwenye maisha yangu na rabasatayo na maisha ya nyumba yangu, maisha raposokota korabasata na maisha ya Pastor Sunbella na nyumba yake, kila matamko tutakayotamkiwa yageuke Baba, yageuke Baba. Wanapotamka masikitiko yageuke kuwa shangwe, wanapotamka huzuni igeuke kuwa nderemo, wanapotamka kushindwa igeuke na kuwa kushinda, wanapotamka aibu kwa watoto wetu mashuleni, vyote vigeuke Baba. Wanapokusudia mabaya kupitia vinywa vyao, hiyo ni mitego wanayoiweka. Oh, raposataya kitarabasataya korimanda raposata. Oktoba, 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 rikotaka masanda korimanda rapota. Iwe ni maandishi wanayoandika, yawe ni vikao wanavyokaa, vikao vyao wanavyokaa, vikao vyao wanavyokaa, vikao vyao wanavyokaa, ili watu waibishe. Mitego ya aibu, mitego ya aibu, mitego ya aibu Baba, naiondoa, naikataa. Ewe adui unayepandikiza aibu, uwe ni mtego wa kutuangusha, uwe ni mtego wa kutuondoa kwenye ramani. Ewe aibu, maana kabla ya mauti uharibifu utangulia, maana kabla ya mauti uharibifu utangulia. Mitego, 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 mitego. Chukua mkono wako wa kulia, weka kwenye sikio lako.
Kwenye sikio lako. Afu umeweka mkono kwenye sikio lako, anza kukemea mtego wa taarifa. Ukiwa tumesimama hivyo, don't move. Kemea tu. Nasikia kemea. Hebu kemea. Wewe mwenyewe kemea, kemea, kemea. Kemea mtego kwenye taarifa ukuachie. Kemea tu hapo, kemea. Kemea, kemea tu. Kemea. Tumia sauti yenye mamlaka, kemea. Kuna wengine utasikia kama kuna kitu kinapita kwenye sikio. Jua baraka zako zimefungwa kwenye mtego wa taarifa. Jua baraka zako zimefungwa kwenye mtego wa taarifa. Hebu kemea, kemea tu, kemea tu, shika sikio lako. Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, kila taarifa inayotakiwa inifikie, kila taarifa, taarifa, taarifa iliyowekewa mtego isiweze kunifikia wakati imebeba baraka zangu, wakati imebeba inuko langu. Mwezi wa 10 taarifa ziachiliwe kwa damu ya Yesu. Mitego ya taarifa iachiliwe, mitego, mitego, mitego kwenye taarifa, mitego kwenye taarifa, mitego kwenye taarifa, mitego kwenye taarifa. Command out, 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 command out. Kuna kitu kinafanyika. Command out, command out. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Command out, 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 command out. Mitego iachilie. Command out, command out. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achilia baba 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 baba. Shughulika na taarifa, shughulika na taarifa, shughulika na taarifa, shughulika na taarifa kwa damu ya Yesu. Mitego ya kwenye taarifa, toka, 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 toka. Ewe mauti, unayeachilia mitego kwenye taarifa, toka, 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 toka. Zatarapo, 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 zatarapo. Listen to me, toa tu mkono wako. Biblia inasema Daudi alipomwonea chuki, Sauli alipomwonea chuki Daudi, aliamua kumtuma Daudi. Alimtuma Daudi akalete vitu, na alijua Wafilisti hawataweza kukubali. Kwa Daudi ulikuwa ni mtego. Kwa Sauli aliona anaenda kumaliza Daudi, lakini kwa Mungu alitumia hiyo kwa promotion. Nataka tukaombe kwa mahali popote utakapotangulizwa, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye kazi, iwe ni mahali popote utakapotangulizwa, na kama kutangulizwa kwako ni mtego wa wewe umalizike, Bwana aondoe hiyo mitego. Listen to me very careful. Kuna vikombe ambavyo hatuwezi kuvikwepa. We have to undergo them. Kuna vikombe vya mateso ambavyo hatuwezi kuvikwepa, ni lazima tuvifuate. Imagine Daudi anatumwa kitu kigumu sana, akatai kutumwa, anaenda na anayemtuma anajua baada ya muda nitasikia taarifa ya mauti ya Daudi, lakini anakuja anaposubiria watu wamwambie Daudi hayupo, hayupo, Daudi anarudi mwenyewe anamwambia ulichonituma ni magovi ya Wafilisti, ni haya hapa, nipe ulichoniahidi. Kuna njia mwezi wa 10 hatuwezi kuzikwepa, na watakaotuachilia kwenye hizo njia wanakuwa wanakusudia kabisa tukaaibike, wanakuwa wanakusudia kabisa tukakabiliana na mauti, lakini tunaiambia mwezi wa 10, you spirit of death, nenda kwa mwingine, sio kwangu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Sauli alimtuma Daudi. Alichokuwa anakifanya ni Daudi akakabiliane na ule mtego wa mauti, akamtanguliza mbele, akamtanguliza mbele. Mwezi wa 10, popote nitakapotangulizwa mbele na hao watakaonitanguliza mbele, wakiwa wamekusudia ni aibike, wakiwa wanakusudia nife, wakiwa wanakusudia niteketee, wakiwa wanakusudia niteketee, wakiwa wanakusudia kuniondoa, ewe Mungu wa haki, ukageuze mwezi wa 10 kwenye kila mtego, mtego nikaukabiri, mtego nikaukabiri. Achilia mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ya damu ya Yesu, ukabili kila mtego, ukabili kila mtego ulioko mbele yako. Koraba sataya mandara, popote nitakapotangulizwa Bwana, sitakataa kwenda popote. Raba shatara, mwezi wa 10, hata nikilaba sataya, iwe ni kwenye biashara, iwe ni popote Baba, orabo sokotayo darapozata korimanda raposa, korimanda raposa, korimanda raposa, korimanda raposa, korimanda raposa, korimanda raposa, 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 raposa. Sema katika jina la Yesu, kile ulichonibebesha kwa ajili ya mwezi wa 10, kile ulichowekeza ndani yangu, ulichokuwa unasubiria mwezi wa 10, kiweze kuwa halisi, kiweze kuwa halisi. Asante mwezi wa 10, maana viko vilivyowekezwa ndani yangu viweze kuwa halisi. Enyi mitego, enyi mitego, nitaikabiri, nitaikabiri. Itangazie mitego, alafu huku ukiadhibu, iondolee nguvu hiyo mitego, iondolee mamlaka hiyo mitego. Achilia mamlaka ya damu ya Yesu, achilia mamlaka ya damu ya Yesu, achilia mamlaka ya damu ya Yesu, achilia mamlaka ya damu ya Yesu. Korikatakata, utapanda gari, gari haitakuwa, utaenda ofisini, kazi hautafukuzwa, chochote utakachokifanya. Oh rabababababa, oh rababababa, oh rababababa, oh rababababa. Siku ambayo unawekewa mtego ili tu usifike ofisini, ili uondolewe kazini, ndio siku utawahi mapema. Siku utakayowekewa mtego wa chakula, ndio siku utakula iko chakula na utainuka kuwa mshindi. Siku ambayo watakaa vikao na kusema tumemjaribisha kwenye vitu vyote, tumemjaribisha kwenye mambo yote, ndio siku ambayo watamjua Mungu aliyeko ndani yako. Ndio siku watamjua Mungu aliyeko ndani yako. Ndio siku watamjua Mungu aliyeko ndani yako. Oh rabasatara korabasataya sikoroba sataya korimanda raposa, korimanda raposa, korimanda raposa, korimanda raposa, raposa, raposa. Ondoa hiyo mitego, ondoa hiyo mitego, ondoa hiyo mitego, ondoa hiyo mitego. Oktoba, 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 Oktoba. Ondoa hiyo mitego, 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 ondoa hiyo mitego. Kwingine utawekewa mitego ili tu uinue maneno, ili ujibu tu wa kuhukumu. Mungu atakupa kukaa kimya. O rapozataya, rapozataya, korimanda raposa, korimanda raposa, korimanda raposa, korimanda raposa, korimanda raposa, korimanda raposa, Korimandaraposa, korimandaraposata. Weka mikono yako yote miwili kwenye kifua chako. Nasikia hii ndani ya moyo wangu. Kuna watu mmesaga ngano ya Wafilisti vya kutosha. Samson aliyekewa mtego ulimnasa. Iko mitego mingine imetunasa, lakini mwezi wa 10 Mungu hawezi akaruhusu tena. Nasema mwezi wa 10 Mungu hawezi akaruhusu tena mitego itunase tena. Wakamchukua Samson kwa ajili aziakiwe. Hata watoto wadogo walimdhihaki Samson. Alizunguka na lile chombo likubwa akipambana kusaga ile ngano ya Wafilisti. Watu wote waliona wamemaliza Samson, na wote waliamini kwa kumfunga na alama ya kamba kwenye macho yake Samson hawezi tena. Lakini ulitokea mwezi kama huu, Samson akaomba msaada kama jinsi ambavyo umeomba msaada mbele za Bwana. Na Samson akashika zile nguzo akasema, mara hii tu Bwana ukanilipizia kisasi. Na mimi natamka mwezi wa 10 ni mara hii tu Bwana. Ukalimalize lile jeshi lote la kuzimu nalo kukabili. Samson aliwamaliza wote kwa wakati mmoja. Na mimi natamka mwezi wa 10 katika kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku, kila tarehe, kila wiki, ukamalize majeshi yanayokukabili katika wiki. Daudi aliwekewa mtego kwa Goliath, lakini Daudi aliukabili ule mtego. Mtego wote unaolenga kukumaliza, Mungu akakupe hekima ya kutegua. Kuna siku Daudi aliwekewa mtego, ikabidi atumie hekima ya kujifanya amekuwa chizi, amekuwa taila, akawa anatema tema mate. Alafu yule mfalme akasema, mnanileteaje mtu aliyekichaa hajielewi? Wakamwachia Daudi akaondoka. Kumbe Daudi alikuwa na akili kabisa. Kuna mazingira utaingizwa mwezi wa 10, lakini Mungu atayatumia hayo mazingira kukuvusha kwenda mahali kwingine pasipo kutumia nguvu yoyote. Maana ya kutumia nguvu wiki ya kwanza ni kutembea katika wiki zilizoko ndani ya mwezi huu pasipo kung'ang'ana. Mahali ambako Daudi angeweza kumalizwa na yule mfalme. Daudi hakuwa na jeshi wakati huo, yuko mwenyewe amekamatwa. Mungu akampa maarifa, akajifanya kuwa taila, akaachwa, akaondoka. Na mimi natangaza mwezi huu wa 10, kuna mazingira utapita, wao wataona watakumaliza, Mungu atakupa maarifa. Hata kama wote watakuona wewe ni mjinga, hata kama wote wataona ya kwamba haufai, lakini Mungu atatumia hali hiyo kukuvusha uende ng'ambo nyingine. Biblia inasema Eliya aliwekewa mtego kupitia kinywa chake aweze kufa, lakini Mungu akaiachilia sauti yake, akamwambia, kazi yako mbele yako kuna kazi. Hata ukutane na mazingira gani mwezi wa 10, kinywa chako kisiinuke na kuua baraka zako za mwezi wa 10. Na bariki kinywa chako kibebe matamko ya kujitamkia mazuri katika mwezi wa 10. Hata kama ukutane na taarifa ambayo itajeruhi, ikujeruhi kwa wakati huo unapokea, lakini isijeruhi miujiza yako iliyoko mwezi wa 10.
Ninaubariki mwezi wako wa 10. Mitego haitakuondoa, warakamba hazitakuondoa. Mitego haitakuondoa, warakamba hazitakuondoa. Mungu hakuheshimishe, Mungu akutegemeze, Mungu akuinue, Mungu akutakabari, ukauone wema wa Mungu mbele yako. Hautapishana na majira yako mwezi wa 10. Hautapishana na majira hata chembe. Hautapishana na majira hata chembe. Mwezi wa 10 ubarikiwa kwa ajili yako. Ukawe ni mwezi wako wa kupata fedha. Ukawe ni mwezi wako wa kuwa na afya njema. Ukawe ni mwezi wako wa kukabiliana kila jaribu lililoko mbele yako. Maana ili liitwe jaribu lazima liwe na mlango wa kutokea. Hakuna jaribu utakalokuzamisha mwezi wa 10. Yesu anavuka ng'ambo na wanafunzi. Mtego wa wanafunzi, Yesu amelala. Wanamuita asikie. Lakini dakika ya mwisho Yesu aliitika, akatuliza bahari. Haijalishi bahari yako itachafukaje mwezi wa 10, lakini utamuita Mungu aliye hai, naye atainuka, atatuliza, hali itakuwa shwari. Natamka mwezi wa 10 ukabebe shwari kuu. Ubebe shwari kuu. Ubebe shwari kuu. Ubebe utulivu mkuu. In the mighty name of Jesus. Utafanya katika mazingira ambayo Mungu atakupa ufanye, lakini hawatakung'oa. Wale watu waliazima shoka, shoka ikadumbukia chini, ulikuwa ni mtego wao, lakini Mungu akamtumia mtumishi wa Bwana. Kila ibada utakayoizulia mwezi wa 10 ikakupe neno la kuinua shoka yako. Kila ibada utakayomuinulia Mungu ikakupe neema ya kuvuka. Mwezi wa 10 uhusiano wako na Mungu uongezeke. Mwezi wa 10 muda wako wa kukaa faragha na Mungu uongezeke. Chukua sadaka yako. Kesho tutakuwa tuna sadaka yetu moja tu ya kumshukuru Bwana. Na wakati tunatoa sadaka zetu muda huu, tutapewa bahasha kwa ajili ya sadaka zetu za kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutakuwa tuna ibada saa 12 sharp. Bwana Yesu asifiwe. Saa 11 itaanza ibada yetu, 11:30 mpaka saa 1 tutamaliza. Baada ya hapo tutakuwa break. Baada ya hapo tunaona tu mazingira ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maombi yanaisha, alafu saa 2 tunarudi humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kumwimbia Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vingine vinaishaga kwa kumchezea Bwana. Kuna vingine vinaishaga kwa kumtukuza Bwana. Amen. Kwa mnahusika na logistics za kutokea kanisa hapa mbele, mtuwekee nafasi kubwa ya kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tucheze. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaohitaji t-shirt za kuvaa kesho zinaitwa upgrading. Bwana Yesu asifiwe. Sema upgrading. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kesho tukamwimbie Mungu, Mungu atupandishe viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Toka hatujawahi kuwa na masifu haya mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwepo hapa tukimsifu Bwana. Amen. Yaani hiyo ni kumsifu Bwana, unabubujika kama utabubujika ukicheza, kama utabubujika ukimwabudu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inuka na sadaka yako mbele za Bwana. Sema, Mungu aliye hai, zawadi gani nilete kwako? Kabla sijaachilia sadaka hii, nakupa moyo wangu, na uipokee sadaka hii na uitakabari. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.